Kwenye maisha ambayo tunaishi, watu wako wa aina tofauti tofauti, watu wanaotuumiza, hata ukijaribu kuwarekebisha wamekuwa ni wagumu sana kurekebishika, lakini umekuwa na moyo wa kusema ya kwamba ni muda sasa wa kuwatupa nje. Nataka nikwambie sifa mojawapo ya kiongozi, unatakiwa uwe na hivi vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ambavyo nitavisema mahali hapa. Kabla ya kumtoa mtu, lazima kwanza ujitathmini kama kiongozi. Jiulize, je, ninatoa maelekezo kwa upendo au kwa hasira? Je, mi mwenyewe ni mfano wa kutii? Kwa sababu kwenye maisha ambayo tunaishi kuna baadhi ya watu hawakutii kutokana na mfumo ambao umeshajitengenezea mwenyewe, si kwa sababu huyo mtu ni mbaya. Lazima kwanza ujitathmini kama kiongozi kwamba je, mimi ni mtii? Huwa nikipewa jambo na kiongozi huwa nakuwa na uwezo wa kulitii? Jambo lingine, muite uzungumze naye faragha na sio lawama, kabla hajaondoka au kabla hujachukua maamuzi ya aina yoyote. Mtu huyo mchukue, kaa naye faragha bila lawama, sio kwa kelele wala si mbele za watu. Muite umwambie kwa upole, na unaanza kumuelezea. Labda mmekaa miaka 3, unaweza ukamwambia nimekuwa nawe miaka 3, lakini ninaona unakuwa mgumu kutii. Je, kuna kitu gani kinakusumbua? Naomba unieleze ili niweze kukusaidia. Lengo langu ni kukuona unakuwa na unakuwa si dhaifu. Utaona huyu mtu anaanza kufunguka mwenyewe, ataanza kukupa habari, ataanza kukuambia yale yanayomsibu, yale yanayomfanya asikutii, kwa sababu kutokukutii ukisha tafakari utakuja kupata maana halisi kwa nini huyu mtu hakutii. Utakuja kugundua aidha kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamsumbua huyu mtu. Lakini jambo lingine, jambo hili la tatu, kuna baadhi ya watu wana matatizo si kwa sababu wanataka, inabidi umuombee kwa siri. Hii ni kama mtu mwenye hofu ya Mungu. Usimchoke haraka. Watu wengine wanabadilishwa kwa maombi, sio kwa mafundisho, bali ni maombi tu na upendo wa dhati. Kuna baadhi ya watu walishaumizwa, kwa hiyo mioyo yao imejaa hasira sana kiasi kwamba kila mahali anapoenda hawezi akamwamini mtu, kwa sababu kuna mtu aina yako alishawahi kumuumiza. Hasa hii inakuwa kwenye masuala ya uasi, yani kuna mtu alikuwa naye kwenye mahusiano, alikuwa kama wewe na tabia baadhi ameziona, ameshaona kesho yake, ingawa wewe una nia nzuri. Kwa hiyo natamani sana kama kiongozi usiwe na uwezo wa kuwa na maamuzi ya haraka. Hii ni kwa kila kiongozi, hata kwenye familia. Lakini sasa kuna baadhi ya mtu ambaye sasa akifika kiwango hiki unatakiwa sasa umtupe. Mtu huyu sasa ni mtu akiwa na roho ya uasi. Akiwa na roho ya uasi, kama anakuasi waziwazi, anavuruga kazi, anapotosha wengine, anakufedhehesha, baada ya kumvumilia na umemuonya na umemuombea bila mabadiliko, hii ni sawa kabisa kuachana naye. Lakini mpaka uwe umevifanya baadhi ya vitu hivi, kwa sababu kama una lengo la kumsaidia mtu unaweza kumsaidia. Kwa hivi vitu ambavyo nimevisema, ukivifata kimoja kimoja na ukaona bado, huyu mtu unaruhusiwa sasa kumweka nje. Lakini jambo lingine, akiwa na kizuizi kikubwa sana juu ya maono yako, juu ya Mungu, kama tabia yake imekuwa ni kikwazo kinachokufanya wewe kutokusonga mbele na umevumilia sana almost hata miaka kadhaa, mtu huyu mtupe nje bila kusikiliza jambo la aina yoyote. Hii sasa unaweza ukaichukua. Hii ni kwa watu wote, uwe ni kiongozi wa serikali, uwe ni kiongozi wa aina yoyote katika familia. Hivi vitu ukivishika, usiwe mwepesi wa kumchoka mtu mapema. Siku moja umemchoka mtu na unataka umtupe, rahasha. Maisha hayako hivyo. Unaweza kwenda naye taratibu. Hizi ndo kanuni za uongozi, zitakusaidia. Na baada ya maneno haya, jitafakari.
Hivi watu niliowatupa hawatakuwa na msaada tena mbeleni? Kwa sababu hivi vitu ukivifanya alafu mtu baadaye akaja kuwa na msaada mbele yako, hata ukimwacha anaweza kuja baadaye kukusaidia, kwa sababu watu ni kama ngazi ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wewe kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine. Unaweza kujihesabia kwamba mimi naweza kusimama peke yangu. Naomba nikwambie jambo hili, linaweza likakuumiza moyo, linaweza likakuvunja moyo, lakini nataka nikwambie huwezi kusimama peke yako pasipokuwa na watu. Lazima upate watu watakaokushika mkono. Hii ndo kanuni ya Mungu na ndo kanuni ambayo itakusaidia katika maisha. Haya tuliyojifunza hapa, naamini ataleta badiliko kwako. Mungu awe pamoja na wewe, akulinde, akutunze. Amen.